Nyumba yangu ilikuwa na frame ya biashara, haiuziki tena biashara. Kulikuwa na wapangaji wamehama, nyumba sasa hivi haikopesheki, haiuziki.
Na hili jambo sio la leo wala la kesho, ina maana na kila siku. Na magari kila siku malori yanapita, na sio moja wala sio mawili. Kwa maana sisi kilio chetu watusikilize hapo. Ni kila siku sisi watu wa kuamka usiku wa manane na kuangalia magari yanaenda wapi.
Kwa hiyo tunachoomba sisi jamani, serikali mtusaidie, kama sisi jamani Watanzania wenzenu tunazidi kuathirika. Jamani, usiku usingizi ndio unaponoga, mtu atakao upumzishe akili, lakini usiku mtu haulali kwa raha, unafikiria barabarani.
Kama mama yupo, mama asikize maombi yangu, anitoe sehemu husika, sio salama. Silali kwa maana familia yangu. Usiku ule ikipita usiku, basi mimi shida, nikukuru naamka. Na kama tunachukua dirishani hivi au nitoke nje.
Nilikuwa naomba tu niombe mamlaka husika waliangalie hili kwa jicho la pili, ili hawa raia hawa wasiendelee kukosa amani sehemu wanayoishi. Wakiweza kuwasaidia kwa kuwalipa fidia, basi itakuwa ni vema. Kwa hiyo hilo tunawaachia wao.
Ni mkazi wa maeneo ya Mwanamtoti. Hadi wa barabara ulipopita umenikuta katika mji wangu hapa. Wakati renovation ya kwanza inapita hapa, tulifanywa tathmini wote na kuondolewa katika nyumba zote zilipigwa X. Lakini huku tulikuwa tunasubiri malipo, badala yake hatukulipwa na barabara ikapunguzwa na sisi tukaachwa katika mazingira kama haya. Lakini utaona ajabu kwa maana kwamba hapa inaonekana kwamba mimi nipo eneo salama. Nilivyoambiwa sipo eneo hatarishi, lakini kuna nyumba zaidi ya 2 3 zimeondolewa zaidi ya mita 30 kutoka barabarani. Hii nyumba yangu zaidi mara 5, hata mara ya kwanza iligonga hapa lakini haikuvunjika nyumba. Nyumba zote tunazoziona zimeathirika kwa magari. Na hii malalamiko yetu sisi tulianza kulalamika kabla athari hizi hazijatokezea kwamba tuko eneo hatarishi, tunakwenda tunarudi eneo hatarishi. Matokeo yake mpaka sasa hivi hatuna pa kwenda, kwa sababu kama ni manispaa na maafisa wa mradi wa UNDP hawapo karibu na sisi. Kwa maana tunajua kwamba huu mradi haukuzingatia makazi ya watu, na sisi hapa tukuvamia makazi, hatukuvamia mradi, ila mradi umetukuta tukiwa katika maeneo kama haya. Kwa hiyo tulikuwa tunategemea baada ya kupita mradi kama wa maendeleo, basi wananchi tusiachwe katika mazingira kama haya, haya mazingira ya hatari na ya umaskini zaidi. Kama unavyoona nyumba yangu ilikuwa na frame ya biashara, haiuziki tena biashara. Kulikuwa na wapangaji wamehama, nyumba sasa hivi haikopesheki, haiuziki. Bali hata Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ikiwezekana aangalie kilio chetu na aangalie jinsi gani tulivyo, na yeye barabara hii anaifahamu, ameshawahi kupita mara kadhaa, anajua. Na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, Mheshimiwa Kassim Majaliwa alikuja hapa kando kando, lakini hatukupata fursa ya kuongea naye. Kama tungepata fursa ya kuongea naye tungeweza kumueleza kilio chetu.
Swaumu Amadi, naishi Mwanamtoti tangu mwaka 2000. Tangu tumekuja hapa kuna mradi huu wa barabara. Huu mradi wa barabara wenyewe hatusikii una maendeleo yoyote. Ni kila siku sisi tunabaki kama wakimbizi tuna watoto. Tukiona gari imeshindwa huko juu sisi tunakimbia. Tutakimbia miaka mingapi? Kwa hiyo sisi tunaomba serikali itusaidie. Tumechoka na hili swala, ni kila siku. Wenzetu wamelipwa huko juu walikuwa hata wapo kwenye maeneo hatarishi. Lakini sisi tulioko katika eneo la hatarishi hatulipi wala nini. Ni kila siku sisi kama wakimbizi. Kwa hiyo tumechoka. Huyu Mama Samia atuangalie kwa jicho lingine. Wanawake wenzie na afikirie watoto wanaotegemea kesho atakuwa taifa la kesho. Kwa hiyo ombi letu sisi ndio hilo kwa serikali, atusaidie.
Kwa jina anaitwa Fadhili Shabani, ni mkazi wa eneo hili la Mwanamtoti nje ya Ng'ombe. Hapa tulipo maeneo yetu haya yamekuwa ni maeneo hatarishi. Mara kwa mara magari hapa huwa yanashindwa kupanda mlima. Kuna magari mabovu ambayo yanabeba mizigo mikubwa, makontena yanakuja huko yanashindwa kupanda mlima, yanakuja yanasababisha kututia hasara, kutubomolea nyumba zetu. Kama hapa nyumba hii tayari ishabomolewa, kibaraza chote kimebomolewa, nyumba zote tatu hapa, ya kwanza hii, afu imefuata hiyo ya pili hapo, na hii nyumba ya tatu. Kwa hiyo hapa tunaishi katika mazingira hatarishi, na inaonyesha kwamba mazingira haya serikali wanajua, lakini kila siku ajali zipo na trafiki tunawaona wanakuja hapa wanapima ajali, alafu kinachoendelea hatupati nani, malipo yetu hatupati. Trafiki wanazungusha tu, kila tukisema kulipwa, yani wanatuzungusha tu na makaratasi, lakini hatulipwi. Kwa hiyo eneo hili tunaomba serikali itulipe fidia kama inatuhamisha eneo hili ili tuondokane na maeneo haya.
Naitwa Hadija Ali Stambuli, mkazi wa Mbagala Mwanamtoti, barabara ya Ng'ombe, nyumba namba 81. Masikitiko yetu makubwa ni kutokana na ajali za barabarani zimekuwa ni nyingi sana, ambazo zinahatarisha maisha yetu, mali zetu, familia zetu.
Kwa kweli tunaiomba serikali, kwa sababu serikali yetu ni sikivu, chini ya rais wetu Mama Samia, tunaomba utusikilize na tunaomba utusaidie. Sisi wamama wenzio tunapata shida na watoto, usiku hatulali, magari kila siku yanaangukia kwenye nyumba zetu. Tumekuwa tunaishi kwa mashaka. Tumekuwa kila siku sisi usiku tunatoka nje kuja kuangalia kama gari limefeli au limepanda mlima. Kwa kweli tumekuwa tuna maisha ya shida sana. Karibu mtaa mzima huu wakazi wote tuna shida. Na magari makubwa yanapita saa nyingine usiku mwingi, yana mizigo yanaangukia kwenye nyumba zetu. Nyumba zetu karibu wote hapa zimevunjika vunjika kwa malori, yanaangukia juu ya nyumba, makontena yanapelekea hata sisi wenyewe kutupa hofu.
Jina anaitwa Agnes Mlaponi, ni mkazi wa Mbagala Mwanamtoti. Kwa kweli hapa tunapata athari kubwa. Hasa jamani, usiku magari yanapita, magari ni makubwa, hatulali, hatuna amani. Saa nyingine watoto ndani tunaogopa kuwalaza, tunawalaza nje. Usiku magari yakitokea tu tuko nje pamoja na watoto, umeona? Kwa hiyo hatuna hata raha. Kwa hiyo tunachoomba sisi jamani, serikali mtusaidie. Kama sisi jamani Watanzania wenzenu tunazidi kuathirika. Jamani, usiku usingizi ndio unaponoga, mtu atakao upumzishe akili, lakini usiku mtu haulali kwa raha, unafikiria barabarani, unafikiria kitatokea nini leo. Jamani, mtusaidie serikali. Mama Samia uko uliko, sisi wanawake wenzako, sisi utusaidie, utuonee huruma tunavyohangaika, tunavyoteseka na haya matatizo. Angaa magari yanapita makubwa kama hivyo usiku, ukisikia guu tayari ushaamka kutoka nje kuangalia watoto ndani wamelala. Saa nyingine unasikia sasa nishatoka mimi hapa nje, je, mtoto inakuwaje? Ndio unakimbia kumchukua mtoto. Kama majuzi hapa ametokea ajali saa 8 ya usiku, tunachukua watoto tunabeba mgongoni, tunatoka nao nje, gari imekuja kutolewa lile saa 10 ya alfajiri, hatujaa hata kidogo usiku, maana tunakesha nje na watoto hawa. Mazingira jamani sio sahihi ya kuishi watoto.
Daudi Juma ni mkazi wa Mwanamtoti Sabasaba, njia ya ng'ombe. Nimepata changamoto ya barabara ambayo imejengwa na manispaa kama miaka 3 iliyopita. Changamoto hiyo imetokana na matatizo yaliyojitokeza hapa ya muinuko ambao umejitokeza hapa palijengwa hapa. Baada ya kujengwa hivi sasa tuna tatizo ya ajali ambazo zinatokea mara kwa mara. Ajali hizo ni mfululizo kwa wastani. Unaona? Haiwezi ikapita miezi 3 bila ajali. Na ajali hizo hivi sasa zinatuathiri mpaka nyumba karibia 3 zishapata madhara hapa ya kubomolewa na magari. Magari na maana yanashindwa kupanda mlima. Na tatizo kubwa linatokea ni ujenzi ambao haukukidhi.
Kwa jina naitwa Lamberta Gaspar Hebuka, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Mwanamtoti, kata ya Kijichi. Ni kweli changamoto hizo zipo, na wakati ajali imetokea juzi nilipigiwa simu na nikafika mpaka eneo la tukio, nikaona ile nyumba jinsi ilivyobomolewa. Hiyo ni nyumba ya pili, ile jirani yake na mara kwanza ilishabomolewa na magari aina hayo hayo. Baada ya kufika pale, nashukuru tukasaidiana na wajumbe wetu wa serikali ya mtaa, wajumbe wangu wawili ambao ni makamanda wa sungusungu, wakapiga simu polisi. Baada ya kufika polisi wakaja, tunashukuru walikuja watu wa usalama, wakaangalia pale, wakachukua maelezo kwa yule baba aliyebomokewa na ile nyumba. Baada ya kuchukua maelezo na wale na maafisa usalama, mimi pia nikamfuata mwenye nyumba, nikampa pole. Alijaribu kunieleza kwamba kwa kweli kipindi kile barabara wanaanza ujenzi wa barabara, na wao pia walifanyiwa tathmini kwa ajili ya kulipwa, lakini kilichowashangaza kwamba waliona mpaka leo hawajalipwa, na matokeo yake ndo hayo, wanaishi katika maisha ambayo ni hatarishi, na ni kweli hawana amani pale, hata wakilala usingizi hawapati usingizi kwa amani. Malalamiko ni zaidi ni hayo tu ya fidia. Kabla ajali haijatokea, malalamiko ya fidia ndio haya ambayo walikuwa wanalalamikia zaidi, na wale walikuwa tayari kulipwa fidia ili waende wakatafute sehemu nyingine yenye usalama zaidi. Lakini sasa kwa sababu taasisi au serikali husika ipo, siwezi kulisemea sana, labda kwa mkurugenzi kama mngeweza, yeye ndo ana majibu yote ya kuhusiana na hii barabara na anatambua hii barabara.
Na anatambua nyumba zilizoko barabarani. Kwa hiyo nafikiri atakuwa na majibu mazuri zaidi kuhusiana na hilo. Lakini ninaamini kwamba hizi ajali hata yeye zinamfikia. Ninachotaka kuongea ni kwamba nilikuwa naomba tu niombe mamlaka husika waliangalie hili kwa jicho la pili, ili hawa raia hawa wasiendelee kukosa amani sehemu wanayoishi. Wakiweza kuwasaidia kwa kuwalipa fidia, basi itakuwa ni vema.
Ninafahamu vizuri sana na kwamba mradi huo kwetu sisi ni muhimu, lakini si muhimu mradi, ni maisha ya wananchi ni muhimu zaidi. Kumbuka hii miradi imetekelezwa huko nyuma na ilikuwa na matatizo, kwa hiyo tunarekebisha usiku na mchana kuhakikisha kwamba wananchi hao hawaendelei kuwa kwenye tunaendelea. Maisha ya wananchi sisi kwetu ni priority kuliko kitu kingine chochote, kwa sababu at the end of the day tunakusanya fedha tunarudisha kwa mfumo wa miradi ili kuboresha maisha ya wananchi. Kwa hiyo kama kuna mambo ambayo hayaendi vizuri kwa wananchi, ni concern yetu sisi ya kwanza kabisa. Kwa hiyo ninafahamu hao wananchi, mara nyingi nimekuwa nikiongea nao na utaratibu unaendelea kwa uzuri tu.